Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tunatarajia kufanya ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya wazazi katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Mlele, kata ya Inyonga, kwenye viwanja vya shule ya msingi Inyonga. Na hii itafanyika tarehe, tentatively tumepanga itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 7 2024, na kama nilivyotangulia kusema kilele kitakuwa tarehe 13. Shughuli zitakazofanywa katika shughuli ya ufunguzi ni upandaji wa miti 100,000, usajili wa kielektroniki, yani tutasajili wanachama jumuiya ya wazazi lakini na wa Chama cha Mapinduzi. Tutakuwepo na dawati la jinsia ambalo litazungumzia habari za malezi kwa watoto, ukatili wa kijinsia na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa sababu tunashughulika na mazingira, litakuwepo banda la Wakala wa Misitu Tanzania kupitia halmashauri ya Mlele, ambao nao utakuwa unatoa elimu mbalimbali kuhusiana na swala zima la mazingira. Lingine, tarehe 10 mwezi wa 7 tutakuwa na baraza kuu la kawaida la Umoja wa Wazazi Tanzania. Hiki ni kikao cha kazi ambacho kitahudhuriwa na wajumbe wa baraza kuu. Tarehe 11 mwezi wa 7 2024 tutakuwa na kongamano la maadili na malezi, pale ambapo sasa tumeingia kwenye swala lile la dada poa, kwa sababu sisi tunaoshughulika na masuala ya maadili na malezi. Mada mbalimbali zitatolewa na viongozi wa serikali. Tumewaalika wasemaji mbalimbali, lakini pia viongozi wa chama, lakini kubwa zaidi tumewaalika viongozi wa kiroho, yani viongozi wa dini zetu hizi mbalimbali kupitia mabaraza ya dini hizi, iko BAKWATA, iko TEKI na mengine yote yale yanayoshughulika na usimamizi wa huduma za kiroho hapa nchini. Kwa hiyo tumewaalika na pia watakuja kutoa mada, na tumewapa mahususi swala hili la maadili kwa sababu wao ndio viongozi wetu wa kiroho na kwamba kauli zao ni mamlaka. Yatakuwepo mada ya mafunzo ya elimu ya mali, ukatili wa kijinsia na athari zake, afya ya akili na lishe, maadili ya uongozi wa chama, mapambano ya rushwa na kuporomoka kwa maadili kwenye jamii, ambayo yote haya yatatolewa na wataalamu wabobezi wa mambo katika taaluma hizi. Hili swala la ukatili wa kijinsia na athari zake mnalijua. Afya ya akili, sasa hivi tumekuwa na tatizo kubwa sana hasa kwa vijana wetu, ambalo linasababishwa na matumizi au uraibu wa madawa ya kulevya. Lakini pia sasa hivi imetokea tatizo moja tena ambalo nalo limekuwa ni tatizo kubwa na linashika kasi, haya mambo ya kucheza kamari, nayo inaonekana ni tatizo na ni miongoni mwa vyanzo vinavyosababisha matatizo ya afya ya akili. Siku hiyo tarehe 11 pia tutakuwa na usiku wa utamaduni ambao utakuwa na shughuli zifuatazo: ngoma za asili kutoka Tanzania Zanzibar, ngoma na nyimbo za asili kutoka Tanzania Bara, maonesho ya mavazi ya asili, vyakula vya asili, wasanii mbalimbali wa kizazi kipya na nyimbo za asili. Tarehe 12 mwezi wa 7 2024, siku hii itakuwa maalum kwa ajili ya michezo. Itakuwepo bonanza la michezo kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, zikiwemo timu za Veteran FC na Police FC, mpira wa miguu wa wanawake pia na wanawake pia, michezo mbalimbali ya kukimbiza kuku, kukimbia kwenye gunia, kuvuta kamba, mchezo wa bao pamoja na mchezo wa drafti. Tarehe 13 sasa ndio kilele cha wiki ya wazazi. Maadhimisho yanatarajiwa kufanyika katika wilaya ya Mpanda mjini, viwanja vya shule ya msingi Kishauriri. Mgeni rasmi kama nilivyoadokeza, tunatarajia awe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni kumetokea lawama, shutuma dhidi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Hassan Bomboko, kwamba amewadhalilisha watu wanaotuhumiwa kushughulika na biashara isiyo ya kimaadili ya Kitanzania, ya Kiafrika, maarufu wanaitwa madada poa, wengine wanaitwa machangudoa, na kwamba sasa yeye kama kiongozi wa serikali anayesimamia sheria kwenye eneo lake lile la Ubungo, sasa inaonekana anakwenda kama kushtakiwa, kushurutishwa, alipe fidia, na wale wanaoitwa mawakili wanaowatetea wale wateja wao. Sasa kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi inayosimamia swala la maadili, tunatoa kauli yetu kumsapoti Mheshimiwa DC, kuisapoti serikali kwa hatua ambazo inachukua kusimamia maadili ya Kitanzania. Ndugu Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ubungo, hakwenda kama Hassan Bomboko, alikwenda kama kiongozi wa serikali mwenye dhamana ya kusimamia sheria kwa kazi nzuri anayoifanya, na tunatoa wito kwa viongozi wengine wa serikali ambao wanasimamia mambo kama haya waendelee bila kuwa na uoga, kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuwaacha mawakala wetu ambao ni viongozi, kwa maana ma DC na ma RC, wanaposimamia sheria na tukawaacha hivi.